Ndipo akanileta marangoni, nikaona nyumba moja tu niliiona, lakini ile nyumba ilikuwa na milango 12. Nilipoitazama ile nyumba, nikaona vijana wa kiume na mabinti wa kike walikuwa wamefungwa kila mtu kwenye ile nyumba pale malangoni, na viumbe nikaviona vikiwa vimesimama katika hayo malango. Ndipo nilipoona wakinyoosha makucha yao namna hii, walikuwa wakiyaingiza kupitia kwenye hizi mishipa ya fahamu hii inaogongaga huko, wakawa inatoka maji. Hayo maji yalikuwa ya njano na wekundu, yamechanganyikana, yakawaingia wale vijana wa kiume na vijana wa kike, nao wakawa kama wehu, yakawaachilia. Yalipowaachilia yakaenda pamoja nao, yakiwafuatia nyuma, nao wakaingia juu ya nchi, waliifunika nchi ile kwa wingi wa hao watu, kwa wingi wa hao viumbe, na kila mahali walipopita paliharibika na uovu ulionekana. Nikaona nyumba kila waliokuwa naingia, malangoni pao palikuwa panatiwa giza. Nikauliza maana yake, kwa nini hawa vijana wa kiume na vijana wa kike wamefanyiwa hivi? Sababu yake ni nini? Na kwa sababu ipi? Ndipo nikaambiwa hivi, hawa wametolewa sadaka na mama zao baada ya kushiriki maovu ya viumbe hawa walipojipatia kuvaa nywele. Akaniambia madhara haya ndiyo yaliyofanya uzao huu. Akasema mwanamke anapoyavaa yale mapambo, mwanamke anapoyavaa yale mapambo, jambo mojawapo katika hicho kipengele cha 7, hukitoa kizazi chake kwa miungu yeye bila kujua, kupitia hizo nywele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupa neema na leo tena kwa Pasaka njema ambao mmesherehekea duniani na wale ambao tumepata neema ya kusikia kile Mungu anachokitaka kwa kila hatua ambayo mwanadamu anaifanya. Tunaendelea na maandalizi, lakini kabla sijafafanua tulipofikia, ndio nisome kitabu hiki. Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6 mstari wa 18 unasema, naye mnaziri atakinyoa kichwa chake cha kujitenga kwake mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha atatoa hizo nywele za kichwa cha kujitenga kwake na kuzitia katika moto ulio chini ya madhabahu ya sadaka za amani. Kisha kuhani atautwaa mkono wa huyo kondoo mume uliotokoswa na mkate mmoja usio chachu, atautwaa kikapuni na mkate mmoja wa wa kaki, naye ataitia mikononi mwa yule Mnaziri baada ya kunyoa kichwa cha kujitenga kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa majira haya ambayo amefunua neno hili. Amefunua neno hili si kwa sababu ya kumkosoa mwanadamu, bali anamuongoza ili aifikirie ahadi na kuvipokea vitu ambavyo Mungu amemwahidi. Kwa hiyo katika msimu huu Mungu amefunua habari za mapambo na mafafanuzi yake na madhara yake kwa sehemu, sio yote, ili wanaomsogelea wawe na kujua kuwa wamepewa nini na miiko ipi waliopewa kuwa nayo, kwa sababu kanisa lina miiko, maana yake lina mipaka ya vitu vilivyopewa kuwa navyo na kuvishiriki. Ndio maana Biblia inasema hivi, muwe na kiasi. Maana yake unaweza ukatenda vitu ukapitiliza, ukatenda dhambi. Ndio maana Biblia inasema muwe na kiasi. Na mahali panasema pengine, lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo anakujalia na anajalia kazi yake kusimama ulimwenguni. Kwa kweli tunamshukuru kwa neema hiyo, na pia nawashukuru sana mnaotuwezesha au mliojitoa kuiwezesha kazi hii. Kwa hiyo badala ya kufanya tarehe 2 tumesogeza mpaka tarehe 9. Tutaanza tarehe 9 mwezi wa 5, na tumesogeza kwa sababu maandalizi yetu yanaenda taratibu sana kwa kweli, kwa sababu kazi hii inakutegemea wewe na mimi ndio isimame. Kazi hii inakutegemea wewe na mimi ndio isimame. Kwa hiyo maandalizi yetu hasa upande wa ufanikishaji wa fedha bado chini sana, na ukiangalia siku zimeisha. Siku ile nilifafanua namna tulipokuwa tumefikia kwamba katika milioni 12 tunayotakiwa kuwa nayo kwa ajili ya kufanya hii kazi simame na lifanyike kongamano la maombi, nilisema tumepata 800,000, 300,000 kwenye kiwanja tayari tumelipa. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi, toka siku nimefafanua maelezo mpaka sasa hivi nina 800,000 tena. Kwa hiyo imeongezeka 300,000. So unaweza ukaona makusanyo ya uwezeshaji yalivyo. Alafu leo ni tarehe 22. Kwa sababu imebaki siku chache tu. Kwa hiyo imebidi tu tulipie tarehe 9 badala ya tarehe 2, ili tuzidi kumuomba Mungu, nizidi kumuomba Mungu kufanikisha jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa niliambiwa tarehe 2 tuanze, lakini nimemuomba Mungu ridhaa atupe. Nikamwambia Bwana, tazama maandalizi bado yako chini, ninaomba kibali, ikiwa utapendezwa na hili, tusimame tarehe 9, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya mwezi wa 5. Kwa hiyo nikiwa kwenye maombi siku ya 3 ndipo akanijibu akasema, nitakuwa pamoja nawe, nako nimekukubalia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaniambia siku hiyo nimewapeni kwa ajili ya kusudi langu na mapenzi yangu.
Kwa hiyo sasa nakusihi mwana wa Mungu, kwa kweli tunasikia wengi, wanaosikia ni wengi, lakini kufadhili kazi mpaka inahitaji mguso wa mtu. Huwezi ukawaforce watu, fanyeni kazi hii, toweni sadaka. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nakusihi tu kwamba tegemeza kazi ya Mungu ili tufanikishe, kwa sababu hii kazi mimi Malendeja sitafuti faida kwangu, ila tunatafuta faida kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya ufalme wa Mungu usimame juu ya taifa hili, ili ulimwengu upate kusadiki kwamba Mungu ameliita taifa hili na kanisa lake liurudishiwe ule utukufu wake. Kwa hiyo kazi hii inakutazama wewe mwana wa Mungu kokote uliko ulimwenguni. Kwa hiyo bado tuko mbali sana. Ndio maana nimebidi tuombe hiyo tarehe, kwa sababu ukiangalia muda wa matangazo umefika. Matangazo yaanze kuruka redioni, kwenye TV, lakini muda umeisha. So unaona maandalizi kupata vyombo vizuri kwa ajili ya kongamano hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuyaalika makanisa, kuwafikia wachungaji, lazima uwape muda. Ndiyo maana imebidi nikaombe muda kwa Mungu tuongezewe. Lakini hivi vitu vyote ni kwa sababu ya kuwa wahitaji. Kwa nakusihi mwana wa Mungu, hebu tutegemeze. Milioni 12 ni pesa ndogo sana kwa Mungu, ijapokuwa kwetu sisi ni pesa nyingi sana. Milioni 12 ni pesa nyingi sana, lakini tukifumba macho tutauona utukufu na wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa fafanuzi hizo unaweza ukaelewa mahali tulipo. Kwa hiyo tangu tumeanza kusimama kueleza mambo haya, siku ile nilikuonyesha mambo sita, nikakwambia Mungu amefunua mambo sita. Wakati ananifunulia mambo sita katika kile kipengele nilichokueleza, ijapokuwa mambo sita hayakuwa ndo mwisho wa mambo hayo yote. Nilisema ni kwa sehemu, lakini kwa kuwa Mungu ameona wakati huu ndio wakati wa kulirejesha kanisa lake na wamama warudi kwa ajili ya nchi. Sasa wakati yule malaika anaendelea kunionyesha vitu vinavyohusiana na mambo ambayo mwanadamu ameyashadadia, hasa kanisa lake, yaliyo nje na utukufu wake, akanionyesha madhara. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita nilikuonyesha, mtu anapoyavaa vile vitu vinatengeneza njia mbili katika ulimwengu wa roho, na nikakuonyesha kwamba viumbe hivyo vimetoa vitu hivyo kwa shetani ili vijipatie wanadamu watakaokuwa wanazini nao kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tena nikuonyeshe kipengele kingine, kitakuwa kipengele cha saba, kipengele kingine katika huo mwendelezo. Usiku wa leo wakati naomba, nililetewa hiki, nililetewa bendera ya Tanzania na nikaona malaika saba waliokuwa wameishika ile bendera. Nikaona kisima kilikuwa na maji meupe sana, na ndani yake kulichangamana kama rangi ya dhahabu. Halafu pembeni mwake tena nikaona ndoo ilikuwa nyeupe na ndani mwake kulikuwa na damu.
Kisha nikaona wale malaika wakaenda moja kwa moja na kile kitambaa, maana yake ile bendera ya nchi, mpaka kwenye kile kisima. Nayo bendera ilikuwa chafu sana, wala haikutamanika wala kwa kujulikana kwamba ni bendera ya nchi ipi. Ndipo nikasikia maneno yao, nikasikizishwa wakati naendelea kuona, nikasikizishwa wakisema, mbingu zimeridhia kuwa nguo hii itakasike, nayo itafuliwa na kutakaswa, ili utukufu wa Mungu udhihirike juu ya bendera hii inayowakilisha taifa lenye rangi hii. Nikiwa nasikia hivyo, ndipo nilipoona neno mbele yangu, nikaona kitanga kilichokuwa kinaandika hewani, na neno hilo likaandikwa katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya, ngoja nikuonyeshe. Kitabu cha Isaya sura ya 63. Kitabu cha Isaya 63 mstari wa kwanza unasema hivi: ni nani huyu atokaye Edomu, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra? Huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake? Mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa. 2. Kwani mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu aliyekanyaga akanyagaye zabibu? Nalikanyaga shinikizo peke yangu, wala katika watu hawakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zao, nimezichafua nguo zangu zote. 4. Maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Nikatazama, wala hakuna wa kusaidia. Nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza. Basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo iliyonitegemeza. Nikazikanyaga kabila za watu kwa hasira yangu, nikawalevya kwa ghadhabu yangu, nami nikaimwaga damu yao chini. Alafu mstari wa 7, nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia. Bwana ni mwingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Ule mstari wa 8 unaweza ukamalizia, unasema hivi: maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na haira, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake, akawaokoa kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe. Akawainua, akawachukua siku zote za kale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoona yale maandishi ya kitabu hiki yanapita, ndipo nikasikizishwa maneno ya wale malaika saba waliokuwa wameshika ile bendera ya Tanzania. Na malaika mmoja akaishika ndoo ya ile damu, na ile ndoo niliona juu yake ilikuwa imeandikwa mwanakondoo, na kwa utakaso wa dhambi na maovu na maasi yake.
Ndipo walipotaka kuichovya kwenye kile kisima cha maji, akatokea malaika upande wa mashariki, naye alikuwa anang'aa na vazi lake jeupe sana. Nilipomwona nilizani ni Bwana Yesu ametokea. Ndipo yule malaika akawapigia kelele wale malaika saba, akawaambia, msiitakase hiyo nguo mpaka hao walioitwa watakapokubali kuja kutubu maovu yao ambayo yamefanya nguo hii ikachafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo niliposikia maneno hayo nikapiga kelele, kisha nikaona kiti cha enzi cha utawala kikaletwa mbele yangu. Nikaona viti vilikuwa vingi sana vikiwa vimekizunguka kile kiti cha utawala wa Tanzania. Ndipo nikakiona kile kiti, nikamwona mkuu wa wakuu, naye alikuwa na nywele nyeupe sana, naye maneno yalikuwa yanatoka kinywani mwake yameandikwa, Mungu wa milele ametawala katikati yetu. Maneno hayo yalitoka. Ndipo nikaona akakifunua kile kiti chenye utawala, na vile viti vyote nilivyoviona, kila kiti cha nchi hapa duniani kilikuwa kimeandikwa jina la nchi husika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo kile kiti cha Tanzania cha utawala kiliinuka kikapanda kikaenda hewani sana. Na ndipo nilipomwona mtu aliyekuwa amefunikwa uso wake, sikumjua wala umbile lake, maana alifunikwa mwili mzima kama bibi harusi, naye aliketishwa kwenye kile kiti cha enzi cha utawala wa nchi. Nikasikia sauti ikisema, huyu nimependezwa naye, nami nitayatimiza mapenzi yangu ndani yake, kwa sababu ya nchi yangu nimeiita, kwa sababu ya mataifa. Ndipo nikaviona vile viti vyote vikainama mbele ya kile kiti kilichokuwa kimeandikwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni maono ya ajabu ambayo leo nimeyaona haya, kwa sababu ni maono ya kipekee sana. Ndipo nilipoona utukufu ulivuka kama moshi, nikakiona kiti cha enzi cha Mungu. Niliona miguu yake ikiwa imechorwa kwa kuketi, lakini miguu hiyo sikuiona kwa uhalisia. Niliona kama moto uliokuwa umeketi kwenye kile kiti. Haleluya! Ndipo maneno yakatoka kwenye hicho kiti yakisema, zifueni nguo zenu enyi watu wangu Tanzania, maana utukufu wangu umewaijilia, nami nitawarudishia yale yote yaliyokuwa yameibiwa. Inameni mbele zangu, ziacheni njia zenu mbaya, muniijilie, mkatengeneze mapito yenu, maana Bwana wa utukufu ameijilia nchi. Hayo ndiyo maneno niliyosikia. Sasa wakati naendelea kutafakari yale maono na vile viti vyote, ndipo malaika mmoja akaja upande wangu wa kuume, wa mkono wangu wa kulia, akaniuliza, Malendeja, umeyafahamu maono haya? Nikasema sijayaelewa Bwana, nisaidie. Ndipo akasema hivi, hiyo nguo uliyoiona ni bendera ya Tanzania. Akasema huo uchafu uliouona ni uovu ulioichafua nchi na dhambi zake zilizotapakaa kila mahali na kila mipaka ya nchi. Akasema Ulivyoona hayo maji ni maji yaliyo mbele ya kiti cha enzi daima mbinguni, na hiyo nguo imeamuliwa kufuliwa katika hayo maji, lakini mwenye kuifua ni nyinyi wenyewe, kama mtayasikia maneno yake aliyeko na atakayekuja, Bwana wenu na Mwokozi wenu. Alisema kwa maneno hayo. Ndipo akasema, waambie watu wangu wainame, kwa sababu Bwana Mungu ameijilia nchi yako, na wokovu mkuu na utukufu utadhihirika kwa nchi hii. Ndipo nikaona neno jipya. Yule malaika niliona ananipa kitabu. Kitabu kile kilikuwa na pepa moja tu katikati, moja tu. Nayo nikaiona Tanzania imeandikwa kwa jina jipya. Nikaiona imeandikwa hivi: nchi iliyotangulia kuumbwa kabla ya nchi zingine ilitunzwa ili mkamilifu wa majira yake itakaswe kwa ajili ya mfalme wa amani milele. Niliona hilo jina. Akasema, nayo nikaiona ile nchi Tanzania kwenye kile kitabu pepa iliandikwa herufi. Zile herufi zilikuwa ziko nne, nazo zilikuwa zimechanganywa, lakini zikaandikwa kwa lugha ya mbingu. Sikuweza kuzisoma, ila mimi niliweza kusoma hayo maneno niliyokutamkia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaniambia hivi, kwa nini yule malaika aliyetoka upande wa mashariki amewazuia wale? Akasema kwa sababu mioyo ya wanadamu haijamrudia Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuitakasa nchi. Anataka aitakase nchi kwa ajili yenu, ili yeye alikalishe jina lake kwenu. Naye amejitwalia mtakatifu wake atakayelitambulisha jina lake kwenye hicho kiti. Akasema kiti cha nchi nacho leo kimefunuliwa, lakini hawatakiona mpaka watakapomtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu angalia jinsi Mungu anavyotutazamia na anavyotufikiria na anavyotuwazia na anavyotutazama. Ngoja nikusomee hiki kitabu nisije nikasahau, kwa sababu wakati ananifafanulia mambo haya ndipo aliponileta kwenye kitabu hiki, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Ndio nikifunua hapa. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29. Mambo ya Nyakati wa kwanza, samahani, ngoja. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 na ule mstari wa 23 unasema, ndipo Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana awe mfalme badala ya Daudi babaye. Akafanikiwa, nao Waisraeli wote wakamtii, nao wakuu wote na mashujaa na wana wote wa mfalme Daudi nao wakajitia chini ya mfalme Sulemani. Naye Bwana akamtukuza Sulemani mno machoni pa Israeli wote, akampa fahari ya kifalme ya kumpita mfalme awaye yote aliyekuwa kabla yake katika Israeli. Haya ndiyo alipokuwa akinisemesha wakati Ananionyesha habari ya kile kiti. Ndipo nilipomuuliza, na vile viti vilivyoinama mbele ya hiki kiti kilichopanda kwenda hewani, maana yake nini? Akasema, utukufu na heshima na nguvu na utawala wa Mungu juu ya taifa hili utakapotukuka, mataifa yote yatainama, nayo yatamtukuza Bwana, na Mungu naye atahimidiwa na kuabudiwa kwa mataifa yote, na watu wote wataponywa. Ndipo nilipouona mti wa mzabibu, lakini nikaambiwa huu sio mti wa mzabibu. Nikaambiwa huu ni mti wa uzima, nao umepandwa katika nchi hii, na mataifa yote nao yatapata uzima ndani yake, kama mtafanya hivi, kama vazi hili litatakaswa. Akasema hiyo ndoo uliyoiona ni damu ya mwana kondoo ambayo ndani mwake imewekwa kwa ajili ya utakaso wa hiyo nguo, nayo itatakaswa kwa maneno uliyoyaona yakipita hapo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndipo akasema, haya ndiyo yanichukizayo na kuwazuilia msifanyiwe na kutendewa yote haya. Ndipo akasema, kama hamtatubu na kuomboleza ili hii nguo isafike na kutakaswa, hivi ndivyo itakavyokuwa. Ndipo akanileta marangoni, nikaona nyumba moja tu niliiona, lakini ile nyumba ilikuwa na milango 12. Nilipoitazama ile nyumba, nikaona vijana wa kiume na mabinti wa kike walikuwa wamefungwa kila mtu kwenye ile nyumba pale malangoni, na viumbe nikaviona vikiwa vimesimama katika hayo malango. Ndipo nilipoona wakinyoosha makucha yao namna hii, walikuwa wakiyaingiza kupitia kwenye hizi mishipa ya fahamu hii inaogongaga huko, wakawa inatoka maji. Hayo maji yalikuwa ya njano na wekundu yamechanganyikana, yakawaingia wale vijana wa kiume na vijana wa kike, nao wakawa kama wehu, yakawaachilia. Yalipowaachilia yakaenda pamoja nao, yakiwafuatia nyuma, nao wakaingia juu ya nchi, waliifunika nchi ile kwa wingi wa hao watu, kwa wingi wa hao viumbe, na kila mahali walipopita paliharibika na uovu ulionekana. Nikaona nyumba kila waliokuwa naingia, marangoni pao palikuwa panatiwa giza. Nikauliza maana yake, kwa nini hawa vijana wa kiume na vijana wa kike wamefanyiwa hivi? Sababu yake ni nini? Na kwa sababu ipi? Ndipo nikaambiwa hivi, hawa wametolewa sadaka na mama zao baada ya kushiriki maovu ya viumbe hawa walipojipatia kuvaa nywele. Akaniambia madhara haya ndiyo yaliyofanya uzao huu. Akasema mwanamke anapoyavaa yale mapambo, mwanamke anapoyavaa yale mapambo, jambo mojawapo katika hicho kipengele cha 7, hukitoa kizazi chake kwa miungu yeye bila kujua, kupitia hizo nywele. Ndipo akanileta hapa, ngoja nikupeleka hapa. Wewe unavaa tu, ngoja uone, jitafakari tu uzao wako kama uko salama. Kama uko salama, basi Bwana hakusema.
Kama uzao wa dunia, uzao wa mwanamke, yani uzazi wa mwanamke na uzao wa mwanaume, kama uko salama, basi Bwana hakusema. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 7. Yeremia sura ya 7 inasema hivi, ule mstari wa 16, ule mstari wa 16 unasema hivi: basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbingu, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Je, 19, watu hawa wamenikasirisha mimi, asema Bwana, hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe? Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa, juu ya madhabahu yangu, zitamwagwa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti ya mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ngoja niruke mstari ili nifupishe maneno. Angalia ule mstari unaofuata, mstari wa 23 unasema hivi: maana sikusema na baba zao, sikusema na baba zenu, wala sikuwaamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa. Lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema kila siku na kuwatuma. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 29. Zikateni nywele zako, zikate nywele zako Yerusalemu, uzitupe, ukafanye maombolezo juu ya vilele vya milima, kwa maana Bwana amekikataa na kukitupa kizazi cha ghadhabu yake. Maana wana wa Yuda wametenda yaliyo maovu machoni pangu, asema Bwana, wameweka machukizo yao ndani ya nyumba hiyo iitwayo kwa jina langu, Hata kutia unajisi, nao wamepajenga mahali palipoinuka pa Tofethi, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwateketeza wana wao na binti zao motoni, jambo ambalo mimi sikuliagiza wala halikuingia moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma ule mstari wa 29 halafu ukasoma Hosea sura ya 2 inasema hivi, ngoja nikuonyeshe ili upate kuelewa vizuri, kwa nini kizazi chenu au kizazi chetu tumekitoa kwenye miungu kama sadaka. Halafu ngoja nikuonyeshe hapo ili uweze kuelewa, mwana wa Mungu, ili ufanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Biblia inasema hivi, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukizia uvumba hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Sasa cheki, turudi sasa Yeremia tuliisoma, anaposema zikate nywele zako ukaomboleze. Sasa cheki, nikaambiwa hivi, anapozivaa wakati wa Israeli walipoyabeba madesturi ya Wakanani na Wahiti na Waamori walivyokuwa wakijipamba kwa ajili ya miungu ya Wakanani, Waisraeli walipojikuta wamejipamba, ndio maana waliambiwa zikate nywele zako, maana yake uyavue mapambo yako, maana yake sio ya Bwana. Tunaenda sawa sawa. Sasa je, nikaambiwa hivi, walipokuwa wakiyavaa walikuwa wanawatoa watoto wao sadaka kwa Baali. Ngoja nirudie. Yule malaika aliniambia hivi, Mungu huwa anamhesabu mwanadamu si kupitia mwonekano. Akitaka kupata hesabu ya miaka yake na muda na njia alizowekewa, huwa anazihesabu nywele zake. Akishazihesabu, ndipo nikaambiwa nguvu na umiliki wa Mungu na mamlaka yake yako kwenye nywele, ndiko yalipowekwa. Narudia tena ili uelewe hapa nilipokuacha. Akasema Mungu akitaka kumhesabu mtu mfumo wa mtembeo wa maisha yake, hamuhesabu kwa sababu ameokoka. Yeye huwa anahesabu nywele zake, ndipo anapata hesabu ya mfumo wa mtembeo wa njia zake alizowekewa. Ngoja nikufunulie hapa ili uone wewe unachokikosa na kwa nini hayo yamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutega sikio, utaelewa. Mathayo sura ya 10 mstari wa 29 unasema hivi, au tuanze mstari wa 26. Unasema, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililosikika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitadhihirika, halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na kilio na kiaro na msikiaro kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. 28 Msiwaogope wauao mwili, wasiweze Kuiua roho. Afadhali mwogopeni awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. 29. Je, mashomoro mawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata moja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini 30, ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Sasa nisikilize. Akaniambia hivi, kwa nini Mungu amezihesabu nywele? Okay. Kwa nini Samson, ili uelewe sasa uweza na nguvu za Mungu na mamlaka yake yako kwenye nywele, halafu wewe unaibandika mapambo kutoka kuzimu, unaua kitu gani na unazuia nini? Sasa unisikilize vizuri. Akasema uweza wa Mungu na mamlaka yake na kumiliki kwake kuko kwenye nywele za mtu. Tunaenda sawa sawa? Sasa je, ndiyo maana Roho wa Mungu huwa hakai rohoni, anakaa juu ya nywele zako. Roho Mtakatifu ndiye anakaa ndani, lakini Roho wa Bwana anakaa juu. Unafikiri kwa ajili ya nini? Ili kwa sababu Roho wa Mungu ndiyo mwenye mamlaka yote. Kwa hiyo ukikuta mtu, hata Yesu wakati anaanza kuhubiri, ukisoma Isaya 11 au ukisoma Isaya 66 inasemaje? Inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, hakusema Roho Mtakatifu yu juu yangu. Alisema Roho wa Bwana yu juu yangu. Ngoja tupasome ili unielewe. Haleluya. Haleluya. Isaya 61. Samahani, sio 66. Isaya 61 inasema hivi, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu. Sasa nisikilize. Kwa nini Samsoni aliponyolewa nywele zake akapigwa, akatekwa? Alipoondolewa nywele zake akapigwa. Ukisoma Waamuzi 13 mstari wa kwanza, yule malaika anamtokea mke wake na Manoa, anamwambia mtoto atakayezaliwa asinyolewe nywele. Kwa nini asinyolewe? Kwa sababu ni mnaziri wa Mungu. Ni mnaziri wa Mungu. Sasa yule malaika akaniambia hivi, Mungu akitaka kutimiza jambo, uwezo wake ameuweka kwenye nywele. Kwa shetani amekuja akaunyang'anya uwezo wa Mungu kwa wanawake ili wasisimame mbele zake. Kwa hiyo alipowanyang'anya ule uwezo, wanaume wakanyang'anywa uzao ili usiongozwe na Bwana na kufundishwa na Bwana. Kwa hiyo sasa kila mtoto anayezaliwa ni mkaidi, hawezi kumtii Mungu. Tunaelewa? Nasema hivi, Biblia imesema, wakati anasema ananifundisha akasema hivi, kwa nini Mungu alihesabu nywele za mtu?
Kwa nini hakumhesabu mtu? Kwa sababu Biblia ingesema hivi, kwa sababu Mungu anajua idadi na hesabu ya wingi wenu mlioko duniani, anaujua. Kwa nini Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akituambia na sisi kwamba nywele zetu zimehesabiwa? Okay. Zilipohesabiwa, vitu gani alijumlisha kutokea kwenye nywele ili iwe nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaelewa kwa nini Samsoni aliponyolewa nywele zake nguvu zake zikaondoka. Okay. Wakati akiwa na yale mashungi 7 ya nywele, vitu gani vilikuwa vinapita kwenye nywele kwenda kwa Wafilisti halafu wanapigwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaniambia wanawake walipoziondoa nywele zao na kuweka nywele zingine, maana yake ni hii, wameondoa uwezo wa Mungu juu yao, watoto wao wakapigwa na kanisa na taifa likapigwa. Kasome habari za Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha sasa, ndipo nikaambiwa ulivyowaona hao watoto wa kike na watoto wa kiume, maana yake wametolewa sadaka kwenye miungu. Hawa Waisraeli walipokuwa wakijipamba kwa Mungu Baali, walikuwa wanawatoa sadaka. Kwa hiyo Baali alikuwa anawaomba watoto wao wawapitishe kwenye moto ili wawe sadaka kwa Baali. Tunaenda sawa sawa? Sasa akaniambia hivi, vita ilipohamia katika ulimwengu wa roho, sije, akaja na njia ile ile, akasema kwa nini baba na mama ameokoka na kwa nini mtoto asifuate Mungu wa baba zake, ikiwa ni agizo na ni amri? Kasome maandiko. Yule malaika alikuwa ananihoji maswali haya. Kwa nini uzao wetu leo umemkataa Mungu na haumtaki kabisa kumsikia? Na Yesu naye akasema kizazi hiki ni kizazi cha zinaa, kikaidi, kisichompenda Mungu. Kwa nini hakimpendi Mungu? Vitu gani vimeingizwa vya kumchukia Mungu? Mimi sijui mnavaa mnafikiri mimi siwafundishi namna ya kuishi, ila nakuonyesha yale yanayofunuliwa namna wanadamu wanachokifanya. Sasa ngoja nikurudishe hapa nilipoanzia kusoma, alafu tutakuja tuendelee baadaye kwenye kipengele cha 8. Kwenye kipengele cha 8 ngoja tusome hapa kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6 inasema hivi, ule mstari wa 13, ngoja nianzie hapo, utapata maana, unaweza ukapata maana halisi kidogo. Inasema hivi, na sheria ya mnaziri ni hii. Mnaziri maana yake sisi ni wanaziri kwa Bwana, tumewekwa wakfu. Ukisoma Yohana 17 ule mstari wa 19, Biblia inasema hivyo. Mungu Yesu anasema najiweka wakifu kwa ajili yao. Kwa hiyo sisi ni wanaziri, tumewekwa wakifu kwa ajili ya Bwana. Sasa cheki kilicho shetani alichokiiga kukunyang'anya unaziri wako kupitia Nini? Ngoja nikuonyeshe hapa. Na sheria ya mnaziri ni hii: zitakapotimia hizo siku za kujitenga kwake, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania, naye atasongeza sadaka yake kwa Bwana mwana-kondoo mmoja mume wa mwaka wa kwanza mkamilifu kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mwana-kondoo mmoja mke wa mwaka mmoja mkamilifu kwa sadaka ya amani, na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu, mikate ya unga mwembamba uliokandwa kwa mafuta, na mikate ya kaki isiyochachwa iliyotiwa mafuta, pamoja na sadaka zake za unga na sadaka zake za kinywaji. 16. Na kuhani atavisongeza mbele za Bwana, naye atasongeza sadaka yake ya dhambi na sadaka yake ya kuteketezwa, naye atasongeza huyo kondoo mume kuwa dhabihu ya sadaka za amani kwa Bwana, pamoja na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu. Kisha kuhani atasongeza sadaka ya unga nayo na sadaka yake ya kinywaji. 18. Naye mnaziri, angalia sasa, mnaziri maana yake mimi, wewe unanisikiliza, wewe ni mnaziri wa Bwana, lakini cheki, umeziondoa nguvu za Bwana kupitia kichwa cha nywele zako, ukaviweka vitu ambavyo ukifikiri vitakupendeza, ukaua ile nguvu yake, na Roho wa Bwana akaondoka juu yako. Angalia mstari wa 18. Naye mnaziri atakinyoa kichwa cha kujitenga kwake mlangoni pa hema ya kukutania, kisha atatwaa hizo nywele za kichwa cha kujitenga kwake na kuzitia katika moto ulio chini ya madhabahu, ulio chini ya dhabihu ya sadaka za amani. Kisha kuhani atautwaa mkono wa huyo kondoo mume uliotokoswa na mkate mmoja usio chachu, atautwaa kikapuni na mkate mmoja wa kaki, naye atatia mkononi mwa yule mnaziri baada ya kunyoa kichwa cha kujitenga kwake. Sasa nisikilize, nilipoletwa hapa nikaambiwa hivi, kwa nini mnaziri ananyoa nywele zake? Ananyoa kwa sababu amejitenga kwa sababu ya kazi maalum, naye anaitwa mtakatifu. Haleluya! Sasa nisikilize, nikaambiwa upande wa giza ulipoona tendo hili kwamba kumbe nywele ni sadaka kwa Mungu kwa ajili ya mtu mnaziri ili asimamie kusudi la Mungu. Kuzimu na yenyewe ikatengeneza nywele za bandia. Haleluya. Halafu nikaambiwa zilipotengenezwa zikatolewa kwenye madhabahu ya kuzimu ili zikaletwa duniani ili mwanamke atakapozivaa awe mnaziri kuzimu kwa ajili ya kazi ya kuzimu, ili kuliua kanisa bila yeye kujua. Narudia tena, mfumo wote shetani anaoona unaendelea, anaiga kutoka kwenye Biblia. Hata wakati anamjaribu Yesu, kila kitu alikitoa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia, akasema, narudia tena, akasema hivi, zile nywele zilizompangusa Yesu miguu zilikuwa zimewekwa nadhiri. Yule mwanamke aliwekwa nadhiri na Bwana. Ndiyo maana saa ilipofika, shetani alikuwa anamtumia Kwenye ukahaba. Saa yake ilipofika, ndipo Yesu akamtakasa. Alipomtakasa, nywele zake zikafanya kazi ya kumwandalia Yesu maziko na mafufuo yake. Kwa hiyo alipopakwa mafuta na kufutwa machozi kwa hizo nywele, ndipo Yesu akamwambia Nikodemo, akasema, niliingia ndani humu, lakini hukutumia nguo kwa kunipaka au kuniosha miguu yangu, lakini mwanamke huyu ameniosha miguu yangu kwa nywele zake. Maana yake nywele zake zimetimiza kusudi zilizowekewa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alikaambiwa, shetani alipoona kuwa nywele zimewekezwa kitu gani na kwa nini Mungu amezihesabu nywele, na baada ya kuzihesabu zikapatikana hesabu yake, vitu gani alivyowekeza, shetani akaviona. Kwa hiyo alipoviona, tazama, akaleta vitu vingine, akaziondoa nywele zilizowekezwa vitu vingine, akaleta nywele zake atakavyowekezea vitu vingine. Ndipo nikaambiwa kila mwanamke atakayevivaa kizazi chake anakuwa amekitoa kwa miungu ya Baali katika ulimwengu wa roho. Halafu uzao wa mwanaume anakuwa umefungwa malangoni patanzi pake. Ndicho alichoniambia Mungu Baba. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema hii ambayo siku ya leo hapa tumekomea. Kwa huyu anayesikia, msaidie ili apate kujua kwa nini Bwana tumeona kazi ya nywele zimeandikwa kwenye Biblia. Tunamwona Samsoni alipovaa, uliposema wembe usipite juu ya kichwa chake, ulikuwa unajua ndani ya hizo nywele kuna vitu gani vinawekezwa kwa ajili ya mbingu. Na shetani alijua, ndiyo maana amekamata wa mama na sasa amekamata wa baba. Sasa hivi tunaona hata uzao wetu Bwana, wanaume nao wanavaa mawigi vile vile. Ule uwezo unaondolewa, ni mlango uliofunguliwa kutoka kwa uzao wa mwanamke na sasa umemwataki uzao wa mwanaume. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, rehemu kizazi cha mama zetu, wamefungulia mlango wa uharibifu bila kujua wao. Walijua ni mapambo ya kujipamba, lakini kweli walijua ni halisia kwamba waliondoa uwezo wa mbingu usiwe juu yao, halafu uwezo wa kuzimu ndio umekaa, na ndiyo maana nguvu za kanisa zimekuwa chini. Kanisa limetwezwa nguvu, neema ya Mungu imeondolewa. Mungu tusaidie na wasaidie ili uweze kujifunua wanaposikia. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako Bwana iwe juu ya wanawake wote ulimwenguni, ili wakusikie, ili wapokee, ili waamini, wasadiki, warudi kwenye asili yao. Mungu, unapokuja kuhesabu nywele zao hauzikuti, ndipo unaona uwepo wa giza na nywele za giza zilizowakalia juu yao. Unakiona kizazi na uzao wao umepigwa tanzi. Kwa hiyo vile ulivyokuwa umevikusudia kuviteremsha kupitia nywele zao za asili zenye utukufu mbinguni, vinakuwa vimezuiliwa. Tazama wanakoishi, ndoa zao ziko shida, uzao wao ni shida, biashara zao na maisha yao na afya zao zimezuiliwa, kwa sababu vile ambavyo Bwana vimekusudiwa kupitia katika hizo nywele ambazo Mungu, sisi tukisoma Biblia tunaona makuu ya watu walivyotenda, ambao wembe hazikupita juu ya nywele zao na uwezo waliokuwa nao ni mkubwa, lakini tunaona nywele zao zilipoondolewa. Samsoni alikuwa kanisa na alikuwa bibi harusi kama leo, hakujulikana kama bibi harusi, alikuwa kwa mfano wa nguvu za kimwili, lakini Bwana, tunajua kuwa Samsoni naye alikuwa kwa nguvu za roho kwa nyakati hizi. Aliponyolewa nywele zake, manake ni bibi harusi aliyeondolewa uwezo wa Mungu kupitia nywele, na ndipo shetani ameiga kutoka huko. Mungu, katika jina la Yesu, Lifumbue macho kanisa, lipate kujua, lipate kuona ulimwenguni vitu gani ambavyo sisi tumevikosa na vitu gani wamevikosesha, wamelikosesha taifa na kanisa na wamekosesha uzao wao. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tusaidie, lakini neema iliyoje, kwa sababu saa imefika ya kuyafunua makusudi ili kila mwanadamu ahukumiwe kwa haki. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu nijalie nami kurudi hapa kwa ajili ya mwendelezo wa mambo haya. Katika jina la Yesu, amen.